Jana baada ya kukamata wahamiaji haramu 20 na mchana wake muda wa saa 7 mpaka saa 8 tulipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema kwamba baada ya hawa wasafirishaji wa wahamiaji haramu kujua kwamba kuna kizuizi ambayo tumekiweka pale Nanyara, wakawa wanawashusha wahamiaji haramu kabla hawajafika kituoni. Nani au habari hiyo au information hizo kutoka kwa raia wema, maafisa wangu walienda moja kwa moja mpaka kwenye hilo korongo na kukamata wahamiaji haramu zaidi wengine 6 na kujumlisha wakawa wamefika 26. Kwa hiyo tunafanya utaratibu wote kwa pamoja tuwafikishe mahakamani leo au kesho baada ya taratibu zote za kupeleka mahakamani kukamilika. Kuwapa raia wote, raia wema wa Tanzania kwamba waendelee kutusaidia katika hii vita ya kudhibiti wahamiaji haramu kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Bahati mbaya kabisa hawa raia wa Ethiopia ambao tuliwakamata 6 hawajui lugha yoyote. Tulikuwa tunajaribu kuwaongelesha tu kwamba labda mmeletwa na nani, katika mazingira gani, tunaonyesha tu kwa vitendo, tunaonyesha kwamba mmekuja na bodaboda au mmekuja kwa gari, wanaonyesha kwa vitendo kwamba kwenye lile korongo walipelekwa kwa bodaboda. Wahamiaji haramu au wa kuwaingiza na kuwahaba katika eneo letu, madhara yake ni makubwa sana. Alafu pili, wanawachafulia wenzao jina la bodaboda ambao bodaboda ni ajira ambayo inawaingizia kipato ambao wanaheshimika. Kwa ujumla wanaharibu tasnia ya ajira ya bodaboda. Kwa hiyo tunaomba sana waache hiyo biashara, wafanye biashara nyingine. Na
Viongozi kwanza hatuungi mkono kwa baadhi ya bodaboda ambao wanajihusisha na hayo matukio, kwa maana kubeba watu wahamiaji haramu, kwa sababu kwanza taratibu za nchi zinakataa, sheria za kwetu kama bodaboda zinakataa. Hata sisi ni sehemu ya serikali, kwa kuipa serikali ushirikiano pale ambapo tunaona jambo ambalo linatokea sio sahihi, tunatoa ushirikiano. Lakini baadhi ya bodaboda ni kweli wamekuwa sio waaminifu. Mkoa wetu ni mkoa ambao uko mpakani, uko na nchi jirani, lakini tunajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano kwa viongozi wa uhamiaji, viongozi wa jeshi la polisi, kutoa ripoti pale ambapo tunahisi kwamba hili jambo halijakaa vizuri kwenye nchi yetu.